Rais William Ruto atakuwa ni mwenye kufika maeneo haya kuweza kuzungumza na Wakenya, kuwaelezea ni yepi ambayo nchi imeweza kuwafikia tangu mwaka jana alipofika maeneo haya kuelezea mafanikio ya serikali na vile vile changamoto ambazo pengine bado zinakumba serikali. Yapo mengi yaliyozungumziwa, kuanzia kuajiri kwa walimu, masuala ya elimu, masuala ya kilimo, masuala pia ya uchumi yalizungumziwa mwaka jana. Lakini sita kuzungumza mengi, manake anapoingia bungeni atakuwa anazungumza na Wakenya na wala si Wakenya tu pia, bali wabunge ambao ndio wawakilishi wa Wakenya nchini humu. Na pia kumbuka, huwa anaacha mikoba ya vitabu pale ama ripoti ambazo anataka wabunge waweze kushughulikia kadri wanavyofanya majukumu yao. Lakini sasa kuzungumza mengi hapa sasa najumuika naye mbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma aweze kutueleza ni yepi haswa ambayo wao kama wabunge wanaweza tarajia rais atazungumzia hii leo, na tangu mwaka jana alipofika maeneo ya bunge ni yepi ambao wao wanaona ameweza kuyafikia na changamoto zipi ambazo bado zinakumba taifa la leo. Karibu sana Mhesh. Pengine tusonga hapa karibu hivi kidogo. Aha. Pengine tukizungumzia swala la rais kufika maeneo ya bunge katika ile State of the Nation Address. Hili ni jambo ambalo analifanya kila mwaka. Wakenya ama wabunge, nyinyi wenyewe mnaona ni yapi ambayo tumeweza kuyafikia na tutarajie yapi kama anapofika hapa leo?
Ya hiyo ni msimamo kwa ya katiba. Ukiangalia katiba yetu ya kwamba rais kila mwaka na kila kuchao anaweza kuja bunge na ahutubie taifa. Ni ile tunaita kwa kimombo State of the Nation Address. Sasa iko mambo yafaa aongee akija kwa bunge, ni wakati wa kupeana ripoti kwa taifa. It's confirming what the government has been doing. Na hizo areas kwa katiba ni mambo ya national values and principles of governance. Serikali imekuwa inazingatia national values and principles of governance, how iko vipi? National principles of governance are in Article 10 of the Constitution. Jambo kama inclusivity, ni kweli Wakenya wote wamejumuishwa kwa serikali, ni kweli Wakenya wote wamejumuishwa kwa maendeleo ya taifa, ni kweli human rights imehudumishwa, okay, na imethibitiwa na nchi, sustainable development, patriotism na kadhalika. Na ndio maana this special sitting rais anakujia ni cha muhimu sana. Unakumbuka inaenda kuwa the first special sitting baada ya kifo chake former Prime Minister Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa mzalendo wetu nambari moja, a true patriot of this country. Sasa akija ni hayo matakwa ya katiba, sustainable development na hayo mambo ndio atakuwa anaongea. Chenye mimi nitasema ni kwamba ukicompare serikali ya wakati huu chini ya Rais William Ruto na hayo serikali mengine yamepita, ni kama amejaribu, ni kama amejaribu. Wakenya huwa wanaogopa na wanasahau kwa haraka sana, lakini unakumbuka wakati Rais Ruto alikuwa anachukua hatamu kama kiongozi wetu, Kenya ilikuwa mojawapo ya nchi sita ambayo yaliratibishwa kwamba zitakuwa na default ya madeni, hawatalipa.
Kuwa na madeni.
Hizo nchi zingine tano zimeanguka, zimecollapse, wamekuwa na default ya debt. Yetu bado ipo. Sasa ni lazima tuangalie imekuwaje rais ameweza hii, sababu unajua kwa ile serikali imepita uchumi ulikuwa umedorora kabisa, ilikuwa imecollapse. Hata aliyekuwa naibu rais wakati ule aliwaambia walipata coffers ikiwa empty na debts ilikuwa imekuwa juu sana. So the president has tried his best. The economy is now stable. The dollar exchange rate, the foreign exchange rate is now stable. The dollar is fluctuating between 128 shillings, maximum 130. And you know that means a lot. Sababu dola ikienda juu, kama hizo mambo za madeni tunalipa by the amount. Yeah, so hali imethibitiwa. In terms of inclusivity, you've seen for the first time there is an attempt kuleta Wakenya wote kwa public service. Okay? Sababu iko Wakenya wengine wamekuwa wanafikiria ya kwamba ukishinda uwe rais au rais ambao wamempigia kura akishinda, basi mali ya taifa yote ni yao, sio kwa Wakenya wengine. Hata ikiwa Wakenya wengine pia wanalipa ushuru kama wengine. Na unajua ukitaka kuangalia hali ya taifa, ni nini taifa? Ni nini utaifa? It stands on the principle tunaita Equal ownership and equal sharing of the resources of the state. Okay? So Rais Ruto amejaribu. You see the cabinet. We've not reached the level we should reach, lakini cabinet sasa iko na nyuso ya taifa. Okay? Umepata minorities kama Suba, unapata Mbadi there, unapata hata Jaluo, Dorcas Oduor ni Attorney General, hata ikiwa tu kumpigia. Ya, so wamejaribu kuunganisha Wakenya na kuangalia kwamba all regions wamekuwa integrated kwa hayo positions 22, na najua kunaweza kuwa mema kuliko hiyo, lakini that is a progress. PSS imefanyika hapa chini ndio bado iko tabu, na hiyo tabu nitasema ni kwa sababu ndio uwe na nyuso ya taifa, inamaanisha kwamba lazima utoe watu wengine ukiingisha wengine. Na kwa hii serikali ya broad based government tumemwambia rais, matakwa yetu sio kwamba Wakenya wengine watenganishwe, tunataka kujumuisha Wakenya wote. Sasa hiyo yote inaendelea. The economy is now stable. We are doing things for the first time. Naweza kuambia taifa kama mjumbe wa Homa Bay Town, tumepanda nchi ya tarmac. Nimekuwa kwa hii bunge kwa miaka 13, hatukuwa na hata inchi moja ya tarmac. Na ukiangalia nchi yote, hata ile watu walikuwa wanacheza rais akisema barabara itatoka Kotulo ipitie wapi, inaendelea ya kila mahali taifa.
Inaendelea kujengwa.
Kuliko ile wakati mwingine walikuwa wanaangalia tu sehemu vijisehemu, eh? Sasa Wakenya wote wanapata development. Ile serikali ingine watu walikuwa wanasema kama Range Stadium, stadium gani? Sasa angalia, rais amepush sports kwa ile hali ni kama kila county sasa itakuwa na sports stadium by the time aendelee. Sasa mimi naona tunaendelea kwa vyema, tuendelee tu ku support president, atunze taifa, ashikilie taifa na ajue sasa yeye ni rais ya Wakenya wote na sisi tutamsaidia.
Asante sana. Huyu amekuwa Peter Kaluma, mheshimiwa ama mbunge wa Homa Bay Town. Niruhusu nizungumze bado tena. Mbunge wa Homa Bay Town amezungumzia masuala ya uchumi kukua, akazungumzia masuala ya inclusivity, akazungumzia masuala ya dola pia kuongezeka thamani yake. Tunamtarajia rais mchana wa leo katika bunge la kitaifa. Vile vile tutazungumza pia na maseneta, maanake itakuwa ni ya joint sitting. Kama mbunge ambaye umekuwa kwa bungeni, rais kila wakati akija akizungumzia, ni yepi ambayo unaona tunaweza kusema tunajivunia, ama ni yepi ambayo rais ama serikali bado haijaweza kuwafikia kwa Mkenya kuweza kusema hapa nipo sawa?
Asante sana dada yangu, asante sana KBC. Mimi naitwa Mheshimiwa Pkosing, MP ya Pokot South katika kaunti ya West Pokot. Umeniuliza swali nyeti na ni ya maana ya kwamba Mheshimiwa Rais ambaye tunampenda William Samoei Ruto anakuja kwa mara ya tatu kuhutubia taifa kwa kupitia bunge, sio kuhutubia wabunge, ni kuhutubia taifa kupitia bunge, na ni jukumu lake la kikatiba. So tunatarajia nini? Vile wewe umesema iko mambo mawili Wakenya wanaangalia. Kuna mambo ile tunaweza kusema yale Mheshimiwa Rais amejaribu kufaulu, na kuna yale bado tunasema ni changamoto. So wacha nianze na kusema ile yeye amefaulu. Ya kwanza, na naungana na ndugu yangu Mheshimiwa Peter Kaluma na ndugu zetu wa Homa Bay ya kusema kwamba ile kitu president amejaribu sana ni kustabilize economy, and that's the truth, and it is a feeling, it's a feeling, not only mazungumzo yetu kama viongozi ama tunasema wakereketwa ama wanasiasa wa Mheshimiwa Ruto ambao sisi ni wanasiasa wake kwa ground. Hatuwezi kusema kwa sababu tunaongea namna kwa sababu tunapenda Mheshimiwa Ruto ama sisi ni watu wa two term. No, tunasema ukweli. Na thibitisho ni gani? Ya kwanza, mafuta. Mheshimiwa Ruto alipokuwa anachukua hatamu za uongozi, mafuta ilikuwa karibu 400 per liter. Sasa ni stable. Angalia mambo ya bei ya chakula. Chakula ilikuwa inakuwa mbaya, dada yangu, lakini sasa hii Wakenya wako na tunasema utulivu kwa ile bei ya chakula. Angalia mambo ya shilingi. Sisi wengine ni wafanyabiashara katika dunia hii ya Kenya. Shilingi ilikuwa na exchange rate ya karibu 170 Mheshimiwa Ruto alipokuwa anachukua hatamu. Sasa hii ni 129. And the meaning of that ambao Wakenya ningependa Wakenya waelewe ni kwamba exchange rate ilipokuwa 170, tuseme kwa madeni, Kenya ilikuwa inalipa 200 billion on top of the nominal loan ile tulikuwa tunalipa on exchange rate 200 billion. Kwa mfano kama tulikuwa tunalipa for example 800 billion kama ile loan yetu ya kawaida, Kwa sababu ya hiyo exchange rate ya saa hiyo tunalipa 1 trillion. Unaona? Lakini kwa sababu Mheshimiwa Ruto ameleta exchange rate from 170 to 120 something, we have saved as a country 200 billion ambayo imeseviwa kwa kuchange tu ama kwa kufanya nchi yetu, kwa sababu Wakenya wanasema kwa nini shilingi ilikuwa inaharibika? Shilingi ilikuwa inaharibika kwa sababu ya what you call foreign exchange, pesa za dola.
Ni sawa.
Watu walikuwa wanachukua pesa zao dola kupeleka nchi zingine kwa Kenya, kwa sababu walikuwa wanaogopa Kenya inaanza kucollapse.
Nadhani mheshimiwa, mahali wa Kenya pengine wanajaribu kukosa kuelewa ni kwamba hii hesabu unayotupatia ni hesabu kweli unatupatia, lakini iko katika kiwango cha juu kwamba yule wa chini hawezi elewa ama hawezi hisi kama uchumi umekuwa.
Ndio nilikuwa nakuja hapo. Nilikuwa nakuja hapo. Unajua lakini usiku kama umeelewa kwamba tulikuwa tunapata 200 billion. Kwa sababu Mheshimiwa Ruto ametusaidia kusave 200 billion, hiyo ndio imeenda kufufua barabara. Unaona? Barabara ya kwangu pale Pokot South ilikuwa ime stall ama contractor alikuwa amekimbia ama ametoroka. Unaona? Lakini sasa kwa sababu Mheshimiwa Ruto amesave ile 200 billion, ile 200 billion kwa sababu tulikuwa tunalipa kwa tax zetu, hiyo ndio inaenda kufufua barabara katika constituency yako na yangu. Na mimi nasema kwa mfano mimi mwenyewe ambao Wakenya wananiona na wananiona katika Pokot South kwamba kuna barabara ambazo zimeanzishwa. Hata West Pokot County kuna barabara kama ile ya Sigor imeanzishwa, kama ile ya Ring Ring ama Pokot South imeanzishwa, kama ile ya Tapach ya Pokot South imeanzishwa, kama kuna changamoto. Hiyo ni kwa sababu wamesave ile 200 billion ambayo imeenda kwa hiyo mabarabara. Hiyo tunaweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais, na tukimalizia iko mambo changamoto. President lazima address mambo ya SHA. Hiyo ni ukweli, dada yangu. Wakenya wanasema hii mambo ya SHA haijaingia. Hiyo ni bado ya changamoto ya president. Na mimi nikitoka upande ya North Rift ambazo tunasema ni mambo ya banditry, Mheshimiwa Rais amejaribu sana tangu alipochukua hatamu za uongozi. Wakenya walikuwa wanasikia mambo mengi sana upande yetu ya Turkana, upande ya Samburu, upande ya West Pokot, lakini Mheshimiwa Rais ameleta mpaka mahali sasa tunasema mambo iko sawa sawa. Lakini iko changamoto moja ambayo mimi ningependa kumalizia kwa hiyo mambo ya insecurity. Kuna operation ambayo inaendelea katika sehemu hizi yetu. Na mimi nasema hiyo operation, ingawa tuna support mambo ya watu kutoa mabunduki haramu, disarmament. Lakini kuna disarmament ambayo imekuja hapa sasa ambayo inaendelea katika sehemu hiyo ya North Rift ambayo mimi naweza sema sijawahi kuona tangu mimi nizaliwe. Wamekuja na disarmament, na hiyo si mambo ya rais. Hiyo ni mambo sasa ya tengo ambalo limepatiwa hii kazi, and particularly IG pamoja na wale wengine. Wamekuja na disarmament ambayo inaweza kuwa close to abduction. Unaona? Ni a kind of abduction related disarmament. That is a very dangerous disarmament, madam. Na mimi ningependa kusema namna hiyo kwa sababu watu wangu wa Pokot wamelalamika. Juzi karibu siku 3 zilizopita MCA moja alipotea. MCA yetu moja Mpokot alipotea, wakatafutwa karibu kwa siku 3. Ningependa kusema ndio hawa vitengo ambavyo wamepatiwa nafasi ya kufanya disarmament wasiharibie Mheshimiwa Rais kura zake ama heshima yake, ambayo sisi kwa mfano kama jamii yetu wamekuwa na rais, tumekuwa na uhusiano mzuri sana na Mheshimiwa Rais.
Shukran.
Mambo kama hayo ya kufanya disarmament ambayo ni closer to abduction, mimi naambia hawa waishe, wakuje waongee na raia na sisi wote tufanye kazi pamoja.
Shukran.
Lakini hiyo maneno kama hiyo abduction sisi tutakataa.
Shukran sana. Naam, ni baadhi tu ya semi kutoka kwa wabunge ambao siku hii ya leo ama mchana huu wa leo watakuwa bungeni kumsikiza rais pamoja na taifa zima kuweza kuelezea mambo kadhaa. Wanasema yapo yali mafanikio, lakini bado kunazo changamoto ambazo kadri tunavyosonga pia yanafaa yashughulikiwe. Na Mshila, ni baadhi tu ya semi kama nilivyokuarifu hapo awali, lakini tutakuwa tunazungumza na wabunge tu polepole tukimweleza mtazamaji ni yapi ambao wanatarajia na ni yapi ambao wanasema kama taifa tumeweza kuwafikia. Kwa sasa niruhusu nirudishe usukani huku kwako studio.